Loves you. So do I once again.
Amen.
Ni siku njema hii ambayo Bwana ameifanya, na tukaombe. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Hebu sema nasi, Roho wa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Jumapili nyingine njema ambayo Bwana ameifanya. Kichwa cha ujumbe wetu naweza kuita The Year of the Lord's Favor, yaani mwaka wa kibali cha Bwana. Haleluya.
Amen.
Hii Julai tumeingia kwa second half of the year, and for that reason let me wish you a happy second half of the year. Happy second half of the year, everyone. I wish you the best. Amen. Tumeenda first half, July tumeingia second half. Naamini Bwana atatubariki. Isaiah 61. Isaiah 61 ni kuhusu ujumbe wa Yesu. Isaiah 61. Isaiah 61 nasema, verse 1 inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Bwana wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingi watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watukufu. Bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtaifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani nilikuwa nauliza Bwana, tumeomba maombi mengi na tumeendelea kuomba, na hata hivyo tutaendelea kuinsist na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu atupe ujumbe. Mungu atupe ujumbe ya kwamba vile tumekuwa tukiomba na tunaendelea kuomba na bado tunaendelea kuomba, Mungu aseme na sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika huu ujumbe unasema the favor, ama mwaka wa kupendelewa na Bwana.
Ni kwamba mwaka wa kupendwa na Bwana, hebu turudi tu Isaiah 7, turudi Isaiah 7 kidogo tu mstari mmoja, kwa sababu hii Isaiah 61 inaongea kuhusu nani? Hii Isaiah 61 inaongea kuhusu nani? Tusome Isaiah 7 hapo verse 14. Isaiah 7 verse 14 inasemaje? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyaacha mema. Bwana, kuyachagua mema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaongea kuhusu Imanueli, na Imanueli jina lake ni Mungu pamoja na wanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma Matthew 18 verse 12 inasema wawili watatu wakikutanika katika jina la Bwana, katika hili jina Imanueli. Haleluya.
Amen.
Matthew 18:20, watu wawili watatu kama vile tumekutanika katika jina la Bwana, yeye Bwana huwa katikati yao. Hili jina lake ni Imanueli. Imanueli ina maana Mungu yuko katikati ya watu wake. Haleluya. Sasa kama Mungu yuko katikati ya watu wake, na tumekuwa tukiomba hapa kanisani tukiwa watu wake, tukiwa tunakutanika katika jina lake, basi ina maana kwamba mwaka wa kibali cha Bwana umefika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kila ombi, twende katika Ufunuo 8 verse, Ufunuo chapter 8, Ufunuo wa Yohana 8:3. Ufunuo wa Yohana 8:3, maandiko yamesema hivi kama mmepata. Na malaika mwingine akaja, wacha tuanzie 1. Hata alipofungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. 3 inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye cheteso cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya uvumba, juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi ule kutoka mkononi mwa malaika, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile cheteso, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba maombi tuombayo, they don't go in vain.
Mm.
Maombi tunayoomba hayapotei. Biblia inasema ati malaika mwingine akachukua chateso cha dhahabu akaenda kwa madhabahu, na hicho chateso kilikuwa kimejaa maombi ya watakatifu. Akachukua na uvumba na moto wa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Pamoja na Uvumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii ni kumbusho tu, it is just a reminder ya kwamba maombi yetu yale tumekuwa tukiomba muda mwingi tu, maombi yani hayapotelei tu hewani. Haleluya.
Amen.
Maombi hayapotelei tu hewani. Maombi hayaendi tu bure. Haleluya.
Amen.
Na maombi inaenda pamoja na ibada. Ibada hii tunayoomba, tunasifu, tunakuja tunasifu mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Yaani ndio unakuta wakati mwingi tunaomba, tunaisifu, tuna escort maombi yetu. Tunatoa sadaka zetu, tuna escort maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Maombi ina escortiwa na mambo mengi sana. Haleluya. Sasa hizo kazi zote tunazofanya, Mungu alikuwa anani remind kwamba he keeps records. Haleluya.
Amen.
Imenakiliwa hapa maombi ya watakatifu. Haikusema maombi ya fulani, watakatifu including you and me. Haleluya. Pamoja na wewe na mimi, maombi ya watakatifu tunayoomba, maombi ya watakatifu hapa sikujua juu, si maombi ya watakatifu kule Nairobi peke yake, si maombi ya watakatifu kule town, lakini hata hapa vijijini maombi ya watakatifu wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba Mungu ako na records, anaweka records zake. Hebu nirudie hii verse 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu. Kwa madhabahu, maombi yetu yanafika kwa madhabahu ya Mungu. Haleluya.
Mm.
Akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Watakatifu wote. Haleluya. Mkubwa, mdogo, aidha uliomba ukiwhisper, watu wengine wanaomba akinong'oneza. Hana aliomba midomo ikimcheza cheza, sauti haitoki. Mpaka sasa yule kuhani anaitwa
Eli.
Kuhani anaitwa Eli akashindwa kutofautisha kati ya kileo na maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa anachemuka tu akimlilia Bwana Mungu wake.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Bila sauti kutoka. So Mungu huweka records ama hukumbuka maombi ya watu wake. Na ndipo hapa Isaiah 61 tukirudi, Mungu anasema verse 2, 61 verse 2, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. 3 inasema kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Kuagiza, kucommand. Hallelujah.
Amen.
So yani siku inakuja. Siku inakuja ya majibu ya maombi ya kila mmoja wetu, ama ya majibu ya collectively sisi kama kanisa. Kuna maombi individual ya mtu binafsi, kuna maombi ya kifamily, kuna maombi collectively ya kanisa as a church. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Church ninamaanisha locally and internationally.
Mm.
Hallelujah. Kuna church ya hapa hapa Voi ama church hapa Mabomani, lakini kuna church ya dunia nzima ambayo ni kanisa la Kristo Yesu.
Mm.
All saints in general kwa dunia nzima. Twende katika Psalms, Zaburi 30, Zaburi 30 verse 5. Tuone vile Mungu anavyosema. Zaburi 30 mstari ni wa 5. Zaburi 30 mstari ni wa 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, Katika radhi yake muna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa faraja. Haleluya. Mara nyingi usiku unaonekana kuwa ni mrefu, mara nyingi huwa unaonekana kuwa ni mrefu, kama vile tunaweza omba maombi yetu tukitarajia majibu na tuone kuna muda mrefu maombi haya yanachelewa kufika, lakini Mungu hapa anahakikisha. Kwa kizungu inasema sorrow ama mourning ama crying. Hiyo ni maombi hiyo tunayoomba. Kilio ni maombi tunayomlilia Mungu wetu. Kilio kinaweza dumu usiku. Hallelujah. Anyway, morning comes anyway. Sorrow may tarry for a night, lakini morning comes anyway. Hata hivyo asubuhi huja. Yaani kilio kinafananishwa na usiku. Usiku huwa ni giza, usiku huwa hatuoni, usiku hakuendelei chochote. Usiku ni usiku tu, hakuendelei chochote. Na mara nyingi kunaweza kaa kama kwamba hakuendelei chochote kwa sababu that is, huo ndio usiku. Unapoomba maombi yameenda kwa Mungu, lakini hapo katikati kunaweza kaa kama ni usiku. Lakini anyway, katika huo usiku pia kuna mchana. Haleluya. Pia kuna nini? Kuna mchana. Kama kuna usiku pia mchana ipo. Na hata hivyo usiku ule wakati kunakaa kama ndio kuna giza sana, hiyo giza ndio inakaribisha nini? The darkest hour of the night ushers in the morning. Hallelujah.
Amen.
Ndio inakaribisha ile